Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa usiku wa kuamkia leo katika mtaa wa Jonathan Ng'eno ulioko Lang'ata, jimbo la Nairobi. Mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa iliyonyesha yalibomoa kuta za baadhi ya nyumba hapa na kuwalazimu wakazi kukesha nje huku wakijaribu kugeuza mkondo wa maji. Wahasiriwa wanadai kwamba mwekezaji wa kibinafsi amegeuza mkondo wa maji taka na mvua iliponyesha mafuriko yakabomoa kuta na kusababisha maafa.
Tangu hapa nyuma yangu hao waanze kujenga, tuliambiwa kwamba walipojenga walizuia njia ya maji na kwa hivyo maji sasa inabidi inatafuta vile itapita. Kwa hivyo inapitia kwenye nyumbani kwetu. Alafu kama jana usiku ilibeba vitu vyetu mpaka hapa nje, ikatubidi turudishe viti, na leo tangu asubuhi tumekuwa tukisafisha nyumba. Na tena tumeambiwa kwamba haya maji yanatoka upande wa juu Lang'ata, kwa sababu wakati walijenga estate moja huko juu walizuia maji. Sasa hiyo maji yote inaturudia sisi hapa.
It has really raided our houses and last night it almost took our lives.
Bidhaa za nyumba zilisombwa na mafuriko na zingine kuharibiwa. Wakazi hao wanadai kwamba nusura mtu mmoja asombwe na mafuriko hayo yaliyosababisha maafa makubwa. Aidha, wamekerwa na hatua ya mwekezaji huyo kubadili mkondo wa maji taka na sasa wanaitaka serikali imchukulie hatua za kisheria. Kulingana na idara ya utabiri wa hali ya hewa, mvua kubwa inatarajiwa kuendelea kunyesha katika sehemu mbalimbali za humu nchini kwa siku 4 zijazo.
Mvua itakuwa nzito kwa pengine kipindi cha siku 3, siku 4 hivi, halafu itaanza kupungua na baadaye itaendelea tena kupata mvua kwa vipindi vingine. Lakini tunatarajia kwamba mwezi huu wa Novemba na hata mwezi wa Disemba tutarajia mvua iendelee kunyesha kwenye sehemu hizi. Tukiangalia ile mvua ambayo imenyesha hapo jana kufikia leo ni kwamba kuna sehemu hapa Nairobi ambazo zimefikisha hata milimita 100 kwa hayo masaa 24. Inamaanisha kwamba pia kuna uwezekano wa kupata mafuriko kwenye baadhi ya sehemu ambazo zile ziko chini, mitaa ya mabanda huko chini ambako mto wa Nairobi unaelekea. Kuna pengine uwezekano wa kupata mafuriko hapa na pale kwenye sehemu kama zile.
Aidha, idara ya utabiri wa hali ya hewa imeondoa hofu ya kuwepo kwa El Nino, ingawa imeonya kwamba nyanda za chini na sehemu ambamo hamna mfumo bora wa maji taka, hasa katika mitaa ya mabanda, mtashuhudiwa mafuriko. Simon Kigamba, QTV.